Tuelekee kaunti jirani nambari 3 ya Kilifi. Tutue huko Malindi ambapo wadi ya Shella huko Malindi inaongoza kwa idadi kubwa ya watoto wanaougua ukambi. Kulingana na takwimu ni kwamba watoto 3647 walipata dozi ya kwanza ya chanjo hiyo kati ya Januari na Julai mwaka huu. Aidha, watoto 885 pekee ndio waliopokea dozi ya pili ya chanjo inayozuia ukambi katika kipindi hicho. Wazazi wametakiwa kuwapeleka watoto wao kupata chanjo ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo.
Ingawa kuna itikadi mbaya ambazo zinaingizwa katika suala hili la chanjo mara nyingi, lakini sisi viongozi wa dini jambo kama hili tunapinga kabisa kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo, na ni tusikubali kwamba kuna watu wanapotosha jambo kama hili kusema labda kuna madhara. Kwa hivyo tungeomba jamii mjini Malindi na Kilifi County wawajibike kikamilifu kuwapeleka watoto hawa hospitali kupata chanjo kama hizi kikamilifu.
Baadhi ya changamoto kusema kweli ni kwamba kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa zahanati kupata chanjo zile za mwanzo, lakini wanapopata zile chanjo za mwanzo wanasahau ya kwamba kuna zile za kuendeleza. Kwa hivyo unapata mtoto alipata chanjo moja, alafu ya pili na kuendelea hadi ya tatu hadi ile ya miaka 14 kama ni msichana unapata hapati.
Ningependa tu kuripoti ya kuwa kwa kuwa tuko chini sana katika masuala ya chanjo, watoto wengi inamaanisha kuwa hawajapata ile kama measles, rubella ya pili, wengi walimalizia ile ya miezi 9. Kwa kiwango chetu cha chanjo kiko chini, na hivyo pia tumeanza kuona dalili ya kuwa ni kweli kiko chini, kwa sababu kuna mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi ndani ya Malindi. Tumeripoti visa kadhaa vya ukambi na tunaendelea na juhudi za kufanya kitu tunaita mop up.